Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dilalata ala al khair ibtigha wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd.
Sasa
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume, tuendelee na madarasa katika Risalatul Jaami'ah.
endelea.
Naam.
Anasema hii bwana, hii bila ya kuandika tafsiri itakuwa sintoishika.
Itakuwa tabu.
Ni kweli mimi mwenyewe nimepitia ile ya jana na kuna sehemu nakosa kosa.
Pata shida hasa mpaka muandike.
Yaani kuna sehemu yaani kuna sehemu nyingine huwezi shika kwa mara moja, inabidi uchore kidogo.
Wasahau sahau. Inabidi muandike sasa.
Subiri Ahmed.
Tamam. Sawa basi nyinyi mtaandika andika sehemu yote ambayo mnataka. Sehemu maneno mapya lazima ni uzuri muandike kweli. Asema Shekhe wa in kana rahimahu, asema Shekhe rahimahullah ta'ala leo nafa'ana Allah bilumi fi darain wa in kana alayhi janaba. Mmoja asome.
Wa in kana alayhi janaba min
Min mujama'atin
mujamati au ukhriji
maniyin
maniyun min naum
au khuruji maniyin
au khuruji maniyun min binaum au
binaumin au ghairihi
ghairihi lazimahu ghaslu jamii badani ma'aniyat
niyati
rafa al-janaba.
raf'i aljanaba. Asema sasa shekhe, khalas tushamalizana na udhu, ametaja masala mingine na ni masala pia ni muhimu tuyahitaji. Asema wa in kana alayhi janaba, ikiwa yule mtu ana janaba. Janaba ni kwa mfano mtu akifanya jimai na mkewe ama akitokwa na manii usiku ameota, ile ndo janaba. Asema shekhe wa in kana alayhi janaba, na ikiwa huyo mtu ana janaba, kisha akataja sababu za janaba, asema min mujama'atin, kutokana na nini? Kufanya jimai, yani kumwingilia. Waswahili wengine husema kuundama, yani kumwingilia mke wako. Mujamaa ni kumwingilia mke wako. Tamam. Mtu akimwingilia mke wake anapata janaba. Anapata nini janaba? Inakuwa ni wajibu afanye nini? Aoge. Asema shekhe min mujama'atin, kwa jimai, au khuruji maniyin, ama kutokwa na nini? Ama kutokwa na manii. Ima kwa jimai amepata janaba, ima kwa jimai ama kwa kutokwa na nini? Kwa kutokwa na manii. Asema binaumin. Binaumin kwa nini? Kwa kulala. Alikuwa amelala akatokwa na manii. Au ghairihi, yani au ghairi naumi, ama kwa jambo jingine, ama kwa jambo jingine, yani si kwa kulala. Alikuwa anacheza cheza na mkewe, hakumwingilia, akaja akatokwa na nini? Na manii. Basi ile tunasema pia inaingia hapa hapa. Asema idha, ikiwa yeye ana janaba, janaba yenyewe limetokana na kumwingilia mkewe, au khuruji mani, au kutokwa na mani, binaumin au ghairihi, kwa kulala au kwa jambo jingine, lazima inamlazimu yeye ghaslu jamii badanihi, kuosha mwili wake wote, kuosha mwili wake wote. Asema maaniyati raf'il janaba, pamoja na kutia nia ya kuondoa nini? Janaba, ya kuinua janaba. Sawa, hiyo ni ndio tafsiri, yani kama kuna neno mtakuandika. Anasema wa in kana alayhi janabatun min mujama'atin, tukaeleza maana ya mujamaa, au khuruji mani, au kutoka na mani, tumeeleza hiyo, au ghairihi. Tamam, au ghairihi, au nyingine. Almuhim, mtu akitoka na mani lazima tutamwambia kuwa wewe una nini? Una janaba, basi lazima ufanye nini? Uoge. Sasa mani tujuaje? Manake mani mwanadamu hutokwa ima na mani katika tupu yake, hutokwa ima na mani ama na kitu kinaitwa madhi, na kuna kitu kinaitwa wadi. Kwa Kiswahili siwezi kudanganya.
Vitu vitatu sasa,
Kwa Kiswahili ile wadi sijui yaitwaje, lakini madhi najua yaitwa madhi. Kuna mani na kuna madhi. Ile ya tatu wadi sijui yaitwaje Kiswahili kusema kweli. Inaweza kuwa yaitwa wadi, sina uhakika.
yote itakuwa ni oh,
Sasa ndo naje kueleza sasa. Ndo naje kueleza sasa. Inayolazimisha kuoga ni manii peke yake. Inayolazimisha kuoga ni manii peke. Zile zingine mbili ni kama mkojo. Hukumu yake ni kama nini?
Ni kama mkojo. Ni najisi na huna lazima ya kuoga, uende tu ufanye nini? Ujitambe, na kama imekuja kwenye nguo ufanye nini? Uoshe ile nguo. Alhamdulillah rabbil alamin. Sawa? Wazi? Sasa basi, kwa sababu hukumu zinatofautiana, lazima tuweze kutofautisha baina ya manii na zile zingine. Tutofautisha vipi? Maulama watuambia manii ina alama. Ina alama. Alama miongoni mwa alama zake ni kuwa manii ikitoka inatoka kwa tadafuki, kwa kupampu, kwa kupampu pampu, haitoki moja kwa moja kama vile mtu akikojoa. Anaweza kumza mtu akaenda kukidhi haja zake, mkojo toka moja kwa moja, sio? Sisi tunajua manii hayatoki hivyo, yanatoka kwa kurukaruka.
Kuruka.
Sawa? Hilo ni la kwanza, ni alama yake. Kwa hivyo mtu akilala aote, kisha aone itwaje yametoka, ama ahisi kuwa yametoka kwa kurukaruka, basi ujue ile ni nini? Ni manii. Hata kama huoni rangi, huoni nini nini, madamu tu unaona maji maji imetoka na ile alama moja imekuwa moja kwa moja, tunahukumu kuwa ile ni nini? Manii. Lazima akaoge. Hiyo ni alama ya kwanza. Katika alama pia ni upande wa harufu. Wanatuambia ikiwa iko maji maji, basi harufu yake ni kama harufu ya unga uliokandwa. Harufu yake ni kama harufu ya unga uliofanya nini? Uliokandwa. Na ikiwa ile manii ishakauka, yakiwa maji maji harufu yake ni, yakiwa yankauka, basi harufu yake ni kama ule weupe wa mayai. Mayai kuna ile ya ndani na kuna ile ya nje ambayo nyeupe, yale maji maji ya nje yale meupe, sio? Ambayo tunasema hayana rangi, yani meupe yani. Basi manii harufu yake ni kama ile yakiwa yamekauka. Pia hii ni katika nini? Ni katika alama za manii. Umefahamiana? Kwa hiyo lazima mtu angalie, akipata moja hizi alama tunasema moja kwa moja hukumu yake ile ni nini? Ni manii. Basi lazima aende akafanya nini? Akaoge. Tamam.
Janaba na tafsiri yake janaba ndio umesema
Naam. Janaba hivyo hivyo janaba. Waswahili hivyo hivyo tuseme janaba.
Ama pengine
Mna neno lingine nyinyi?
ah
Mna neno lingine?
kidogo.
Sisi tuseme hivyo hivyo janaba.
Yani wa in kana alayhi,
Ikiwa ana janaba huyo mtu.
yani ikiwa na janaba
Ana janaba. Janaba yenyewe imetokana na nini? Kumwingilia mke wake au kutokana na manii.
mimujamati
Min mujamat, kutokana na kuundama ama kumwingilia mke wake.
kama
Ni lazima mtu kama yule aoge ama aoshe mwili wake wote, sawa eh? Mwili wake wote. Na ni lazima, angalia, ahakikishe maji yafika huko kwenye makwapa, kwenye sehemu watu wanene, ambao wanaitwaje ile inaitwa mafundo mafundo, sio? Lazima ahakikishe zile sehemu maji yanafanya nini?
jana
Yanafika. Manywele huku ndani chini, lazima maji yafike. Sasa swali ni wale wenye marasta. Hakuna pale kusema ati ndevu nyingi kwenye udhu, tulisema ndevu zikiwa nyingi, waosha tu nje, kwa ndani si lazima. Kwa hapa kuoga lazima kila nywele ipate maji, lazima hiyo.
hapa kwa janaba sasa,
Kwa janaba lazima sikio mtu aoshe vizuri, sawa. Ni sunna kusukutua na kutia maji puani, ni sunna, ingawa ni sunna inayotiliwa nguvu kwa ajili kuna baadhi ya maulama wasema ni nini, ni wajibu.
kana alayhi
Kuna baadhi ya maulama wamesema lazima pia min mujamaatin,
min almujama, min mujamatin Kiswahili yani tafsiri
kwa kuundama, yani kumwingilia mke wako, kwa kuingilia mkeo, sawa. Pia katika mambo ya wajibu, ni mara nyingine mtu amesonga nyele. Kwa mfano wanawake, mtu amesonga zile nyele, ikiwa zile nyele amezisonga mwenyewe, lazima ahakikishe maji yanaingia mpaka ndani. Sasa atazifungua afikishe maji, ahlan wa sahlan, sawa.
sema amesema zote
Ikiwa mtu amesonga nyele, lazima afikishe maji mpaka ndani, kila nyele iguse maji. Kwa hivyo kama nyele hazigusi maji, basi tutamwambia lazima ufungue, sawa.
fungue
Ikiwa mtu hajasonga lakini nyele zake wenyewe zimefanya nini, utasema zimesokotana. Sisi Waafrika wengine wetu ama tuseme wengi wetu nyele zetu hufanya nini? Husokotana. Mara nyingine nyele imesokotana yenyewe, basi yule kama nyele imesokotana yenyewe halazimishi kufanya nini? Kufungua, hata afungue mpaka maji ingie. La, si lazima, si lazima. Maanake kuna ugumu, kuna uzito pale. Umeelewa? Haya. Hiyo ni upande wa namna ya kufikisha itwaje maji katika kila sehemu.
Rasta nayo, mwenye rasta ni kama mwanamke nayo.
Sasa shida ya rasta, la.
shida rasa kafieka
Shida ya rasta ni kuwa rasta imeshikana na nyele, mara nyingine imefinika baadhi ya nyele. Kwa hivyo kuna baadhi ya nyele haifanyi nini? Haigusi maji. Kwa hiyo lazima zitoe zile rasta. Lazima zitoe zile rasta.
Aoshe. Akitaka kurudisha mambo mengine, kuna hukumu kando ya mambo ya kuweka rasta. Hukumu ya kuweka rasta mambo mengine kando, hiyo ni hukumu kadhaa kando ya kifikihi. Lakini hapa kwenye janaba tutamwambia lazima zile rasta zitoe ikiwa maji hayafiki. Leo atasema bana, hizi rasta hazizuii maji kufika kwenye nini? Kwenye nywele. Tutamwambia sawa, haina neno.
Au khuruji
Au khuruji mani, au kutoka kwa manii.
au khuruji min an-nawm maniyin
Maniyin. Maniyin au binaumin, kwa kulala.
binaumin, eh, kwa kulala
Kwa kulala. Au ghairi, au si kwa kulala, yani kwa jambo jingine. Ametoka na manii kwa jambo jingine. Asema ukhuruji manii lazima hu ghusl jamii badani maania rafi aljanaba. Naam. Na pia lazima mtu atie nia ya kuinua janaba. Angalia hili ni muhimu eh. Kama kule kwenye udhu tulivyosema, si mtu ende chooni aoge kwa sababu labda yuenda kazini, aoge kwa sababu labda yuenda darasani, aoge kwa sababu labda yuatoka, kisha akishatoka akumbuke mimi nilikuwa nina janaba, lakini nishaoga, ishapita. Haijapita. Kuoga lazima atie nia. Tena lazima atie nia pale mwanzo wa kuoga. Kwa hiyo lau ati ataoga, ameingia amesahau kuwa na janaba labda, yani mfano ameingia aoga amesahau kuwa na janaba, akaoga akafika nusu akakumbuka mimi nina janaba, tumwambia hiki kipande cha juu ni kama ambaye haujafanya nini, lazima uanze uoge tena.
Sasa ustadhi,
Bismillah.
wanasema jambo nzuri ambalo unalifanya ni vizuri ulifanye na nia, na ni vizuri nia uiweke mwanzo, ikiwezekana tena ukikumbuka uweke kwa moyoni, ama hata mwisho wa kitendo pia ukumbuke kwamba wewe umefanya hicho kitendo, hiyo amali.
Naam. Kitendo.
Sasa katika kuoga janaba, kwa mfano wewe ulikuwa ulichukua maji unaenda kuoga. Sasa uko na harakati, unajua wewe umeweka nia unaenda kuoga, lakini katika kuoga, katika ile harakati umechukua maji ukaenda kwa bafu kwenda ukaanza kuoga, lakini ulisahau, ulikumbuka baada uko ushamaliza, yani kabla haujafika pale unajua haya maji ni ya kuoga.
Ushamaliza labda ama ukatikati ni ya kwenda kuoga, lakini ukifika pale wakati wa kuoga umesahau ile nia.
Kwa kuweka nia yani.
Ndio hiyo sasa, hii ndio nikasema haiswihi ile. Lazima ule wakati wajiosha mara ya kwanza nia unayo katika akili. Nia lazima iwe na nini? Na amali. Umefahamiana? Pale pale kwenye udhu kama nilivyoeleza kwenye udhu nilieleza hivi hivi, sio? Nilisema wafika pale mahali pa kutawadha, asli wewe tangu uko nyumbani umenuia kutawadha. Ukifika pale una uchafu uchafu, ukasahau nia ya kutawadha, ukaosha kwa ajili ya kutoa uchafu, na nia ya udhu hauna. Tukwambia ile haisihi ile. Na hivyo hivyo kwenye janaba ni hivyo hivyo بالضبط. Sawa eh? Tamam. Asema maaniyati rafi aljanaba. Tamam. Na ikiwa kwa mfano mtu ana janaba nyingi, kwa mfano mtu amemwingilia mkewe kisha hakuoga pale pale usiku akalala, akasema nitaoga asubuhi kabla ya kuswali alfajiri. Yafaa? Ndiyo, yafaa, haina neno. Makruh tu. Ukiwa utalala bila hata kutawadha makruh. Lakini ikafika asubuhi akataka kuingia, akilala, akaenda kulala akaota tena. Kwa hivyo ana janaba mbili, ya kuwa amemwingilia mkewe na pia ya kuwa ameota. Tutamwambia wakati wa kuoga haina neno, wewe tu nia moja, oga tu mara moja, haina neno, yatosha. Ile janaba moja ikiondoka pia ya pili inaondoka. Tumeelewana? Si ati lazima oge mara mbili ama atie nia mbili. La la la, nia moja tu inatosha. Sawa. Kisha asema wayanqudhu ludhui. Sasa atazungumzia masala ya udhu wavunjika vipi. Udhu wavunjika vipi? Anasemaje? Soma.
Al-kharij min ahad
Wayanqudhu
Wayanqudhu alwudhu'a
الوضوء الخارج من أحد سبيلين
al-khariju min ahadi sabilaini.
القبل
Al-qubuli.
أو الدبر على ما كان.
Asema ngoja. Asema wayanqudhu alwudhu. Sasa atazungumzia mambo ambayo yanavunja ama yanaharibu nini? Udhu. Asema wayanqudhu alwudhu, na inavunja udhu nini? Al-khariju min ahadi sabilaini, kitu chochote kinachotoka katika njia mbili. Kitu chochote kinachotoka katika njia mbili, katika moja ya njia mbili, moja ya zile njia mbili.
kutoka pamoja
Alqubuli, njia zenyewe ni gani? Alqubul, njia ya mbele.
Tupu ya mbele, au dubur, tupu ya nyuma ya haja kubwa. Azakumullah, asema ala ma kana, juu ya namna yote kile kitu kinavyotoka, yani kile kitu kikitoka katika hali yoyote, kikitoka ni kitu hapa ala ma kana, yani kikitoka kwa hali yoyote. Kisha tutaeleza sasa, tushafasiri juu ya namna ilivyokuwa, ala ma kana, namna itakavyokuwa.
Juu ya namna
Tamam. Nasema al-khariju, taban hapa aliposema al-khariju kinachotoka, sio tumefasiri tukasema kinachotoka, al-khariju kinachotoka. Maulama watuambia hapa wa in kana nadiran, hata ikawa kile kitu ni nadra sana kutoka. Kawaida katika tupo mbili nini ndio chatoka? Mkojo na haja kubwa. Azakumullah, poleni, mkojo na haja kubwa, sio? Sasa lau kukatoka kitu ambacho si kawaida kutoka katika ile sehemu. Kwa mfano mtu ni mgonjwa kutoka mdudu, dudu chungu labda, ama chochote kingine, kitu ambacho kawaida yake hakitoki ile sehemu, nini hukumu yake? Tunaambia pia udhu umefanya nini? Umeharibika. Pia udhu umefanya nini? Umevunjika. Kwa hivyo kinachotoka, madamu tu yule aliotokwa na kile kitu ni mtu ambaye yuko hai,
na ana akili.
si ati ana akili, hata kama hana akili, hakuna cha akili, bora tu yuko hai.
Manake si umesema asipokuwa na akili si hana udhu tena.
Khalas, hayo masala mengine hiyo si ati manake yaweza kuwa anlala anketi, hana akili, alolala katika masala haya anahesabiwa kuwa hana akili, lakini ameketi.
Kucharukwa
Tutazungumza mambo ya hiyo ni sababu nyingine ya kuharibu udhu.
sawa.
Hiyo ni sababu nyingine ya kuharibu udhu. Naam. Afadhali muniwache tumalize, manake mkikatiza mambo mengine nitayataja ama yalikuwa yanakuja, mambo mengine la, yani namaanisha masaili mingi ingekuwa nitayataja, mkikatiza inachukua muda mrefu zaidi, manake nitaeleza, nitawaeleza, nitajibu, kisha tena nikifika mwisho tutaona yametajwa.
Saacha.
Tamam. Kwa hivyo kinachotoka min ahadi sabileni, kutoka moja katika nini, tupu mbili. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur. Alqubul, tupu ya mbele, au dubur, tupu ya nyuma. Tamam. Hata wanasema mwajua basili nyinyi? Mwajua basili nini?
Asili.
Basili ni ule ugonjwa, yani kuna wanasema mshipa katika tupu ya nyuma, mpaka mtu anasikia kidogo anasikia maumivu sana, mpaka mara nyingine anatokwa na damu. Ile basili, unajua basili?
Ile yatoka si kuharisha, si
Sijui bawasiri.
Bawasiri
Bawasiri.
kuharisha.
Ile bawasiri huwa asli ni kama kishipa hivi. Sawa? Na mara nyingine kile kishipa hutoka, mara nyingine kinabaki ndani, mara nyingine kile kishipa kinafanya nini? Kinatoka, kinakuwa kwa nje. Sasa ile bawasiri ikiwa iko ndani kisha kitoke, maana ni kishipa, yani kinatoka lakini bado kimeshikana na mwili.
kama kimoyo
Sijui kama ni moyo, lakini kishipa hivi.
Ule mgonjwa nilisikia kwa watu ambaye tupo ya nyuma huwa anatoka.
Iko hiyo.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa ikitoka, maulama wasema udhu umetanguka.
Nishasikia
Manake ni kitu kimetoka ndani ya tupu. Tumeelewana? Ikitoka. Sawa eh?
hata kule kama kumetoka kene tupa mbele.
Nawaambia afadhali tumalizeni ndugu zangu. Hata tumalize.
Samahani samahani.
Naomba acha tuendelee kisha mwisho yaje maswali. Mwaweza hata kuwa labda maswali muandika ili tuulizane mwisho inshallah. Tamam. Kwa hiyo hata ile bawasiri ikitoka tunasema inaitwaje? Udhu umefanya nini? Umeharibika ikiwa ile basiri ilikuwa ndani, ikiwa ile basili ilikuwa ndani. Manake watu hudhani basili ni ile damu tu. La la la, la. Basili si ile damu tu, basili ni kile kishipa. Na huwa naam, ana maumivu sana ile magonjwa yale, Allah yuni. Tawasema alama kana. Alama kana yani hata ikiwa ni inaitwaje? Ni rihi, yani ni hewa ama ni maji, maji maji yani, ama hewa ama kitu si maji maji, ni kitu wanasemaje solid. Solid ni nini kwa Kiswahili?
kitu ngumu, yani kigumu.
Kitu kigumu, yani kitu ambacho si maji maji, kitu ambacho si maji maji. Kwa hivyo ikiwa ni hewa, ikiwa ni maji maji, ikiwa si kitu, ni kitu ambacho si maji maji, zote zaharibu nini? Zaharibu udhu. Tamam. Kisha endelea Saidi, anasemaje?
Wayanqudhu
Wayanqudu alwudhu'a,
wudhua zawalu
na inatangua udhu.
al-aqli
Kupotewa kwa akili, kwa kulala, au ghairihi, au kwa namna nyingine, yani ima kwa kulala au kwa namna nyingine, ila isipokuwa
binaumin au ghairi illa au ghairihi illa nauma mumakkinin maq'adatahu min al-ardhi.
nauma Asema wayanqudu alwudhu'a, na huharibu udhu. Kuna jambo jingine linaloharibu udhu nini? Zawalul aqli, ni kupotewa na nini? Na akili, ama kama anavyosema ndugu yetu kucharukwa.
Kucharukwa na nini? Na akili pia ni katika sababu za kuharibu nini? Udhu. Asema binaumin, kwa kulala, au ghairihi, au jambo jingine, si kulala, au kwa jambo jingine, yani kupotewa na akili kwa kulala au kwa jambo jingine. Illa, isipokuwa nini? Nauma, usingizi ama kulala. Usingizi wa nani? Ama kulala kwa nani? Mumakinin, mtu ambaye amemakinisha. Mumakinin maq'adatahu, amemakinisha makalio yake, minal ardhi, juu ya ardhi ama katika ardhi. Katika kitu kinachotangua udhu ni kupotewa na akili. Kupotewa na akili yaweza kuwa ni kwa kulala ama yaweza kuwa si kwa kulala. Manake kulala ndo nikakwambia kulala kihakika ni akili imefanya nini? Ni kama imefinikwa. Wewe ukilala hujui nini chaendelea kando yako.
Ndio kama yale tuliyosema kule,
Kwa hivyo akili inakuwa tunasema vipi yani?
yale ya nini yani, kama unasikia unaona kwenye usingizi.
La, mambo mengine sasa. Lakini yani ukilala ni kwa wewe akili hauna. Manake lau hapa watu kando watakuwa wanazungumza, hutokuwa wajua wafanya nini. Mara nyingine watu maskini wamelala na yuamka yuatembea akatoka ama akatoka na maneno, lakini huwa amekusudia? La, hajakusudia, hajui hata yasema nini yule alolala, sio? Kwa hivyo ukilala ni kama akili imefanya nini, imepotea. Ama ukiwa umemaskini, mtu alikuwa mgonjwa akapotewa na fahamu, ama mtu alirukwa na akili, alirukwa na akili. Tumeelewa? Hizi ni namna ambazo akili inafanya nini? Inapotea. Sasa mtu akipotewa na akili, ima kwa kulala, ama kwa kurukwa na akili amekuwa na wazimu, ama amepotewa na fahamu maskini, ama amezimia, hizi zote tumwambia udhu wake umefanya nini? Umetanguka. Udhu wake umefanya nini? Umetanguka. Haya, tukieleza afadhali tumalize, naambia.
Ustadhi. Ah, sasa
Ama haya uliza, kisha mimi nitabidi sasa maswali niandike mimi mwenyewe, kisha tutaangalia tuyajibu. Swali
pengine yaani mwenye ametangukiwa na udhu huko kwa yaani mwenye amepotelewa na akili alikuwa ameketi hivi. Sasa akili
ndo inakuja sasa. Haya mambo nakwambia atakuja.
Hata mimi pia nilikuwa
oh,
Naambia haya yatakuja, haya yatakuja, wacheni nimalize manake narudi bado.
nataka niulize.
Kawaida tutafasiri kwa Kiswahili kisha
leo tunaogopa tusije tukasahau. Unajua swali unaweza kuwa nalo lakini baadaye usahau, tafakari ulikuwa unataka kuuliza nini ukumbuka.
sawa, itabidi sasa nishakuelewa, kisha baada ya muda ukalisahau. Naam. Tamam. Tamam, nimekuelewa, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Nisaidie hii karatasi hapa. Hii karatasi. Angalia, mtu yoyote atakuwa sasa yuandika swali hapo. Kisha mimi nitakuwa nasoma lile swali. Kisha lakini ikiwa mtu hajaelewa kitu nimeeleza pale pale anizue, ustadhi hapa mimi sijaelewa. Lakini kama ni swali kitu sijataja haina neno, akiliandika kisha baadaye tujaribu kulijibu. Tamam. Asema wayanqudu alwudhu'a, zawalu alaqli. Tamam. Na tukisema zawalu alaqli ni yani kupoteza ufahamu kwa namna yoyote. Sisi tumesema hapa manake tafsiri ya Kiswahili ni kupoteza akili, sio? Lakini kihakika anayokusudia hapa shekhe ama mapendeleo hapa ni nini? Kupotewa na fahamu. Ndio maana kulala inaitwa kupotewa na fahamu, kuzimiwa inaitwa kupotewa na fahamu,
Wayanqudu udhu, wayanqudu udhu ni kitu ambayo ambayo kitangua udhu.
na inatangua udhu. Na inatangua udhu. Kitu gani hicho kinatangua udhu? Ndio asema ikitokwa na kitu ama kupotewa na akili. Binaumin, kwa kulala. Angalia, ni kulala tu, ni kulala kihakika, si kusinzia. Kuna tofauti. Ni kulala, si kunini? Kusinzia. Mtu asinzie, asinzie, adone done ile, adone done, udhu hautanguki. Udhu haufanyi nini? Kwa sababu kusinzia bado anaweza kusikia maneno kando, anaweza kusikia maneno ya watu. Tofauti ya kusinzia na kulala ni kuwa kulala husikii mazungumzo ya kando kando, kusinzia wasikia yale mazungumzo hata kama huwezi kutofautisha, huwezi kubainisha hawa wasema nini, lakini wasikia, unajua kuna watu wazungumza kando yangu. Ile inaitwa kusinzia. Kusinzia udhu haufanyi nini? Hautanguki. Umefahamiana? Lakini kulala udhu, na mtu akilala udhu afanya nini? Utanguka. Sema binaumin au ghairihi, kama mtu akiwa amelewa ama amezimia ama amepata wazimu, udhu unafanya nini? Unatanguka. Kisha sema illa nauma, isipokuwa kulala. Haya, swali ambalo ulikuwa utakuuliza ni kuwa je, mtu akiketi kisha apurukwe na akili, si kulala, awe na wazimu ama amelewa, waliyadhu billahi, lakini ameketi hivi amemakinisha makalio yake, je, udhu atanguka ama hautanguki? Ndio, unatanguka. Kitu ambacho kimetolewa peke yake hakitangui ni kulala, akiwa amelala na ameketi hivi. Lakini hata amepotewa na akili kwa namna yoyote nyingine, hata akiwa ameketi hivi, utaje udhu umefanya nini? Umetanguka, umeharibika. Tumefahamiana?
Haya.
Kwa kiti.
Itakuja ewe, bado niko, sio na wasiwasi Maro Amiri, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi bwana, manake bado mimi nasherehesha.
Sawa.
Wajua kawaida nafasiri ile ibara, sio?
Sawa sawa.
Kisha naangalia neno kwa neno, kuna sehemu yataka ufafanuzi. Sasa hapo kwa kiti nitaigusia pale kwenye ardhi, manake tumesema amakinishe makalio yake kwenye nini? Kwenye ardhi. Sasa ndo tutazungumzia hiyo itwaje nukta hiyo ama yani masala. Sasa asema binoma illa mumakkinin maq'adatahu, alomakinisha nini makalio yake, asema minal ardhi, katika ardhi. Sawa, katika ardhi. Mtu hapa aweza kusema kwa hivyo ni ardhi peke yake, kama ulivyouliza, je, kwenye kiti? Haina neno, hata kwenye kiti. Hapa amesema minal ardhi, manake ghaliban kitambo ilikuwa watu wengi wakiketi wapi? Chini. Watu wengi wakiketi keti chini, lakini hata kama ni juu ya kiti, hata kama ni juu ya godoro, hata kama ni sehemu gani, madamu tu yeye makalio yake amefanya nini? Ameyaketisha, ameziba ile sehemu, haina neno. Muhimu ni kuwa ile sehemu yeye amemakinisha makalio yake na nini? Na ile sehemu alioketia, ni kwenye kiti, ni kwenye kitanda, ni kwenye nini, ni kwenye nini, hatuna wasiwasi sisi, bora tu makalio yamefanya nini, yamekita. Na kuna sharti nyingine ni kuwa yule mtu asiambiwe na mtu mwingine bwana. Yani yeye kwa mfano mimi nimelala, kisha nikaamka, nimelala na keti, kisha nikaamka, mtu kando yangu akaniambia bwana, wewe ulipolala ulitokwa na kitu, na yule mtu ni mtu mwaminifu. Basi pale pia baadhi ya maulama wasema udhu umefanya nini? Umetanguka.
Kwa hivyo ukishalala hivi mtu akikwambia nenda ukatawadhi na inabidi.
Si eti akwambie nenda ukatawadhe, akwambie kwa nini akwambia nenda ukatawadhe, kwa ajili nimetoka na kitu ama kwa ajili nimelala? Akikwambia kwa ajili umelala, wewe mwenyewe wajua, umesoma fikihi kuwa ukilala na umeketi hivi udhu ufanye nini? Hautanguki. Maanake watu wengine hawajui, atakwambia nenda katawadhe unlala.
Sasa ndio kusema hivyo, pengine mwenye anakwambia hivi hataki kukwambia direct, pengine anakuangalia
Akwambie. Akwambie, muulize kwa nini? Muulize kama ataona haya shauri zake, si wajibu.
pengine ni ustadhi, mtu ambaye anajua kwambia tu nenda katawadhi.
Taban, ikiwa wewe wajua huyu yajua masala, utajua kwa huyu hanambii hivi isipokuwa nimetokwa na kitu, sawa, utaenda kutawadha.
Itakuwa nimetoka sawa.
Na pia hii ni baadhi ya maulama, baadhi ya maulama wasema la, hata mtu akikwambia, hata kama ni mtu ni mwaminifu. Kwa mfano wewe unlala unketi hivi umekitisha makalio, ukiamka bado umekitisha makalio, kisha mtu aje akwambie, mtu wa kawaida, yani mtu wa kawaida akaja akakwambia, hata kama yule mtu ni mkweli, hata kama ni mwaminifu, hata kama ni nani, akwambie bwana nenda katawadhe. Kuna baadhi ya maulama ndani ya madhehebu yetu akwambia si lazima, si lazima uende.
Sawa.
Ngoja mmalize ndugu yangu, ewe. Andika hapa swali kisha uone kama nitajibu ama sitolijibu.
Salia, mimi nitasalia kando.
Sawa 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 sawa.
Andika hapa swali kisha nyingine, sharti nyingine ni yule mtu aamke katika ile ile hali ambayo alilala. Vipi? Tumaanisha nini? Kwa mfano mimi ninalala, naanza kulala hivi. Nikiamka, nimeamka katika hali nyingine, ingawa bado makalio yamefanya nini? Yamekita, lakini nimeamka nimebadilisha ule mkao. Kumaanisha katikati ya usingizi nilifanya nini? Nilitetemeka, nikabadilisha ule mkao. Basi tutakwambia udhu umefanya nini? Umeharibika. Udhu umefanya nini? Umeharibika. Sawa, kabla niende kwa pointi nyingine.
Alikuwa anasema kuhusu kwenye kule kulala ina maana ina sheria nini kama utatokwa na kitu ama ni kulala tu mtu?
Ukilala tu mambo ya kutokuwa na kitu ishapita. Yeah, ishapita mambo ya kutoka. Kwa mfano mtu alale, asitokwe na kitu kabisa, alale na asitokwe na kitu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Unjuaje? Labda ambayo ni jambo gumu yani. Mtume si ushaka, mtume aje akwambie bwana wewe hujatokwa na kitu. Kwa mfano wakati wa Saidina Isa, akija Saidina Isa, mtu alale kisha Saidina Isa aje amwambie angalia wewe hujatokwa na kitu. Hujatokwa na nini? Na kitu. Lazima katawadhe. Tuambie ndio, lazima ukatawadhe. Kwa sababu kule kulala ni sababu ya udhu kufanya nini? Kutanguka. Si kutokwa na kitu peke yake, la, kulala ni sababu ya kutokwa na, ni sababu ya kutanguliwa, kuharibika kwa nini? Kwa udhu.
Maanake alikuwa anasikia hiyo kwenye kukatisha makalio huko ukiwa umelala, ndio alikuwa anakusudia hapo.
Ukitisha makalio ukiwa umelala, si tulishasema hiyo haitangui udhu ukiwa umelala. Kisha sasa swali laja, mara nyingine wewe unashaka, je, nimelala ama sijalala? Mimi nalala pale wakati ule ninalala ama sijalala? Udhu wako vipi? Udhu wako sahihi. Udhu wako sahihi. Usijitie shaka shaka, usicheze na wasiwasi. Wasiwasi ni ugonjwa bwana. Kwa hiyo wewe umeketi, wajua hujui yani. Umeamka karibu na kuswali, mimi nililala ama sikulala? Si mambo ya umelala hivi.
La, yani we labda umejinyosha kabisa, lakini huna uhakika nililala ama tu nilisinzia kidogo, basi tutakwambia hukumu yako ni kama hukufanya nini, hukulala. Nenda kaswali, haina neno, si lazima ukatawadhe. Usichezee shaka, yani usiwe wewe shaka yoyote basi ya kutia wasiwasi, la, achana na shaka, achana na wasiwasi. Aendelea Sheikh asemaje? Nani? Maro Amir. Wayanqudu alwudhu'a
Wayanqudu lwudhua
masu
masu qubli au
qubuli duburi
dubri adamiyi minhu au min ghairihi
adamiyin au min ghairihi bibatni alkafi
bibatni lkafi wa butunil
asabi'i
asabi'i kabiran kana au saghiran
kabiran kana au saghiran
walau waladahu walau mayitan.
mayitan. Haya, asema na katika mambo yanayoharibu udhu, wayanqudhu ludhu, na inaharibu udhu ama inatangua udhu nini? Masu qubulin, masu qubuli, kugusa. Angalia, kugusa tupu ya mbele au duburi au tupu ya nyuma. Tupu ya nyuma ya nani? Adamiyin, au duburi adamiyin, tupu ya mwanadamu, tupu ya mbele au ya nyuma ya nani? Ya mwanadamu. Minhu, yake mwenyewe, yake mwenyewe, ile tupu ikiwa ni yake mwenyewe, au min ghairihi, au ikiwa ile tupu ni ya mtu mwingine. Bibatnil kafi, kwa nini? Kwa kitanga cha, kwa utumbo wa mkono, kwa utumbo wa kitanga, kwa utumbo wa nini? Wa kitanga. Hiki ni kitanga, kafu. Hiki upande huu unaitwa utumbo, kwa utumbo wa nini? Wa kitanga. Bibatnil kafi wa butunil asabi'i, au matumbo ya nini? Ya vidole. Wa butuni asabi'i, na matumbo ya vidole. Sawa. Ukishika sehemu yako ya siri, anasema butuni asabi kabiran kana, yule mwenye kuguswa akiwa ni mkubwa, kabiran kana, akiwa mkubwa, au saghiran, au hata mdogo. Sawa. Walau waladahu, hata akiwa ni mtoto wake. Angalia, hata akiwa nani? Mtoto wake. Walau mayitan, hata akiwa yule mwenye kuguswa nani? Ni maiti, amefariki. Tuko pamoja? Haya, turudie sasa, tushereheshe. Anasema katika mambo yanayotangua udhu, jambo la tatu ni kugusa tupu. Ni kugusa nini? Tupu. Sawa, hata kama tupu yenyewe imekatika, hata kama tupu imefanya nini? Imekatika. Kwa mfano, mtu amekuwa katika accident, tupu yake ikafanya nini? Ikakatika. Sawa, ile tupu iko nje, mtu akaenda akaigusa. Akaigusa kwa nini? Kwa utumbo wa mkono. Tumwambia udhu umefanya nini? Madamu ile tupu mtu akiona ataweza, ataiita kuwa ni nini? Ni tupu, ataweza kusema hii ni tupu. Unajua mara nyingine mtu anaweza kupata accident ile ikukatika ikabaki tu kinyama, yani nje ni kinyama. Mtu akiona ataona kama ni kinyama tu, hatojua kama ni tupu, sio? Basi pale haitangui udhu. Lakini la, akiangalia lile jina la ile tupu bado, yani bado mtu akiona anaita nini? Hii ni tupu. Kitu kimekatika kwa kando, lakini mtu atasema hii ni tupu. Basi ukigusa udhu umefanya nini? Umetanguka. Sawa? Au duburin, au tupu ya nyuma. Na tukisema tupu ya nyuma hatumaanishi makalio, tumaanisha ile sehemu ambayo choo chatoka, ile sehemu kabisa, ile sehemu choo kinachotoka, si makalio. Makalio haya udhu haufanye nini? Hautanguki. Tuko pamoja? Dubura, dubura adami, tupu ya mwanadamu. Hii inafahamika kuwa tupu ya mnyama, hakuna wasiwasi. Mtu akiwa ana mnyama yuamuosha, yuamsafisha, nini, akagusa tupu yake, udhu haufanye nini? Hautanguki. Udhu haufanye nini? Hautanguki. Asema minhu, kutoka ile tupu ikiwa ni yake, au min ghairi, au tupu ikiwa ya mtu mwingine, sawaan umejigusa wewe mwenyewe au umegusa mtu mwingine. Tamam. Bibatnil kafi, kwa nini? Kwa utumbo wa mkono, kwa utumbo wa kitanga hapa, na kwa au butuni aswabi, au matumbo ya nini? Ya vidole. Sawa eh? Kwa hiyo lao mtu akimgusa kwa huku nyuma haina shida, au akigusa hapa pia haina nini? Haina shida. Akigusa kwa hapa pia haina shida. Kwa hivyo kugusa ni kwa hapa tu, ni kwa utumbo. Akigusa kwa kando kando, yani akigusa ile tupu kwa kando ya vidole haina shida. Mpaka sisi kawa mmoja wa mashehe zetu atuuliza kimachezo, yani ni kama kitendawili cha watoto watoto. Mtu ikiwa atakojoa hivi, ameweka kidole cha, ameweka tupu yake baina ya vidole viwili, Hivi mtu akiwa atakojoa hivi, nini hukumu yake? Muonaje? Hii ni tupu tuseme,
Ashike hivi.
ashike hivi anakojoa,
Umetanguka.
udhu umetanguka. Nakwambia hapa katikati, unajua mkete waandika, mimi nabainisha. Ukishika baina ya vidole,
Lakini si vitagusana kwa huku.
kwa nini wewe ukigusa hivi, kwani umegusa hapa katikati? Hujagusa hapa.
Ina maana haitanguki.
Ukigusa lakini yeye wakojoa.
Wewe lakini si ndio?
Yeye
Kama ni wewe si
udhu umetanguka kwa ajili ya kukojoa.
maana nilikuwa nafikiria yeye ni mtu mwingine, labda pengine ni mgonjwa ndio
Mtu mwingine yeye mwenyewe kama mgonjwa, la yeye mwenyewe. Tamam. Kisha asema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kabiran kana au saghiran, hapa ndo muhimu. Sawaan yule mwenye alioguswa yule, hata akiwa ni mkubwa ama ni mdogo. Wewe utakayemgusa, hata kama ni mtoto, hata kama ni mwanamume kama wewe, hata kama ni mtoto wako. Hii sana wataambiwa mama akiwa yuamosha mwanae mdogo, mtoto mdogo, yeye atadhani au mtoto mdogo, ukishamgusa tupu yake udhu wako ushatanguka. Lazima uende ukatawadhe tena. Angalia. Watu wengi nafikiri hawayajui haya. Watu wengi hawayajui. Almuhim ni kuwa mtu achunge. Kabiran kana au saghiran walau waladahu walau kana mayitan. Ndio. Hata kama mtu amfariki, wewe ukawa sasa ndo wamuosha. Wamuosha, mashallah, na kuosha yule ni fardhi kifaya, kwa hivyo ni jambo yani kubwa, pata thawabu nyingi pale. Mtu akamuosha yule maiti, kamsafisha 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 kamsafisha, kisha khalas yankusha. La, tumwambia udhu wake umetanguka yule, manake ikiwa atagusa, asli ni mwenye kuosha ni sunna ajifinike nini mikono, ni sunna afae kama gloves hivi afinike mikono. Lakini lau atamgusa yule maiti tupu yake, tumwambia khalas, wewe udhu wako umetanguka, lakini udhu wa maiti haufanyi nini? Hautanguki. Manake maiti baada ya kumuogesha wafaa kufanya nini? Fa kumtawadhisha. Ni sunna umtawadhishe, sunna umtawadhishe, udhu kama wetu mtawadhishe. Sasa ukishamaliza kumtawadhisha, je, ukimgusa tupu yake atanguka? La. Ati tupu yake atanguka. Ukimgusa tupu yake udhu wake atanguka? La. Ama hata wacha ukimgusa tupu yake toba, ukimgusa tupu yake, ukimgusa tupu yake udhu wake hautanguki. Hata yule mwenye kuguswa udhu wake hautanguki. Kwa mfano mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 7 ama 8 ana udhu, ashatawadha. Ana mtoto wa miaka 8 anaweza kutawadha, ashatawadha. Mamake akaja akamgusa ama babake akaja akamgusa tupu yake, labda amsafisha kidogo hivi, kuna kidonda labda amsafisha kile kidonda, akamgusa tupu, haina neno, haina neno.
Kama huyo mwenye kugusa ako na udhu.
Udhu wake hautanguki. Ni mwenye kugusa ndo udhu wake afanya nini? Watanguka. Mwenye kugusa ndo udhu wake afanya nini? Watanguka. Ama mtu yuamuosha mtu mzima mgonjwa, na yule mtu mzima alikuwa ashatawadha, mtoto wake mwenyewe yuaje amuosha khidma, yamfanyia khidma babake ama mamake, akamuosha akagusa labda tupu yake, tuambie udhu wake hautanguki. Udhu wake haufanyi nini? Hautanguki.
Yako ndio hautanguka.
Tamam. Yule mwenye kugusa ndo udhu wake watanguka. Naam. Tamam. Hata kama ni kwa kusahau, hata kama mtu atagusa tupu yake mwenyewe kwa kusahau, udhu umefanya nini? Umetanguka. Bahati mbaya, hujui hata bahati mbaya. Na tushaeleza, tumesema.
Inshallah.
Kasema yeye haitangui, usahau. Ulikuwa nafikiri wewe wajaribu kuandika. Tumesema ukigusa kwa utumbo, ukigusa kwa utumbo, ukigusa kwa nyuma huko.
Maanake alikuwa unajaribu kuelezea, maana hata shangu pia lina ndevu.
Haitangui, haitangui. Kisha asema amaliziaje? Wayanqudu alwudu, twende.
Wayanqulu alwudhu'a
Wayanqudu alwudhu'a, Iltiqa'u
al-intiqa'u intiqa'u
iltiqa'u basharatay
basharatay rajulin wa imra'atin kabirain wa
Kabiraini si wa ajnabiyain, ajnabiyaini
ajnabiyaini
hailin
bila hailin illa dhufran au sha'ran au
au sinnan
sinan fala yanqudhu
fala yanqudu alwudhu'a.
alwudhu'a.
Haya, asema Sheikh, wayanqudu alwudhu'a, na katika mambo yanayotangua udhu na yatangua udhu, mambo gani? Asema iltiqa'u basharatay, kukutana kwa ngozi mbili. Kukutana kwa nini? Kwa ngozi mbili. Rajulin wa mra'atin, ngozi ya mwanamume na nani? Na mwanamke. Kabiraini, wakubwa, wote wawili wakiwa nani? Wakubwa. Ajnabiyaini, wote wawili wakiwa ni ajnabia. Ajnabia maana yake Wanaweza kuoana, wanaweza kufanya nini? Kuoana, wana ruhusa ya kuoana, au ni ajnabi. Sasa bila hail, bila nini? Bila kizuizi. Bila hail yani bila kizuizi. Asema illa, isipokuwa dhufran, kucha. Yegusana kucha, huyu amekugusa kwa kucha, ina neno. Au sha'ran, au nyele, au sinnan, au nini? Meno. Kigua ni meno. Fala yanqudhu ludhu. Udhu haufanyi nini? Hautanguki. Udhu haufanyi nini? Hautanguki. Tuko sawa? Haya, sasa tushereheshe. Wayanqudhu ludhu, na inatangua udhu, asema iltiqau basharatai rajulin wa imra'a, kukutana kwa ngozi mbili za nani? Za mwanamume, wa mraa, za mwanamume na mwanamke, hata kama mmoja wao amefariki, hata kama mmoja wao amefanya nini? Amefariki. Kwa mfano mwanamke amfariki, mama mtu yule kijana mashallah ni msomi, yajua namna ya kuosha maiti, amezoea kuosha maiti, akamuosha mamake. Astaghfirullah, mamake, tuseme mkewe, mamake manake hautatanguka udhu, mamake ni mahram, sio? Mkewe amefariki, yule mume yuweza kumuosha, akamuosha. Akimuosha si atamgusa labda ikiwa hajavaa gloves, akimgusa tumwambia udhu umefanya nini? Umetanguka. Hata kama yule ni maiti, udhu wa yule mwanamume umefanya nini? Umetanguka. Hata kama ni kwa kusahau, hata kama ni kwa bahati mbaya, hata kama ni kwa kulazimishwa, hata kama, madamu umemgusa udhu umefanya nini? Umetanguka. Madamu umemgusa udhu umefanya nini? Umetanguka. Haya, kisha anasema rajulin wa mra'atin, jambo alilolitaja sema wote wawili wakiwa ni wakubwa, kabiraini, wakubwa, kabiraini, wakubwa. Nini maana ya wakubwa hapa? Je, wakubwa yani wawe wamebalighi au la? La, si wawe wamebalighi. Wote wawili wawe wamefika umri ambao kikawaida wanaweza kutamanika katika kuoa, wanaweza kutamanika katika mambo ya kuoa. Mtoto wa kike anaweza kuwa miaka 13, baadhi ya makabila anaweza kuwa miaka 13 ama 12, lakini ana mwili la labda amekomaa kiakili. Katika miji mingine, katika sehemu zingine utapata majumba mengine watoto tangu wakiwa wadogo wanapewa majukumu. Mtoto wa miaka 12, 13 ana akili ya kuchunga nyumba, ana akili ya kupeleka nyumba. Binti wa miaka 12, 13 ana akili ya kupeleka nyumba, ya kusukuma mambo, ya kupeleka mambo, na labda mwili wake ni mwili wa, yani ana mwili mkubwa. Mwanamke kama yule ama mtoto kama yule ukimwangalia hata kama hajabalighi kisheria, akiangaliwa na mtu ambaye ana akili sawa sawa, si yule mwenye akili ya kinyama, la, mtu ambaye ana tabia salim, ana tabia ya kikawaida, tabia ya kiutu yani, akimuona anaweza kumtamani, basi tumwambie yule mwanamke amekuwa ni mtu mkubwa, ni mkubwa katika hukumu hii. Akiguswa udhu unafanya nini? Unatanguka. Na vile vile mwanamume, yani kijana, mtoto wa kiume amefika miaka 12, mara nyingine hajabalighi, hajatokwa na manii, hajafika miaka 15, hajabalighi upande wa swala na nini, tumwambie huyu ni mdogo, lakini ukimwangalia ni kijana ambaye ana akili kali, akili imekomaa, labda amepewa majukumu mingi mashallah, kisha labda ana mwili mkubwa. Mtu kama yule tutasema huyu akiguswa na mwanamke mkubwa kama vile yeye, udhu umefanya nini? Umetanguka. Kwa hivyo kabireni hapa, ukisikia wakubwa ujue maana ya wakubwa hapa ni nini. Si wakubwa kuwa wamebalighi, la, wakubwa ni kuwa wamefika umri ambao wanaweza kutamanika kindoa. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kabiraini, sio? Kisha asema kabiraini ajnabiyaini. Ajnabiyaini yani ni mtu asiwe ni mahram. Mtu asiwe ni nini? Ni mahram yako. Sasa tutawataja hawa maharim. Mahram nini? Sisi Waswahili tunasema mahram ni mahram tu. Mahram ni mtu ambaye wewe hufai kufanya nini? Kumuoa. Tutawataja haraka haraka.
Humu nikahua.
Tutawataja haraka haraka. Naam?
Nasema la humu nikahua la.
Ajnabi ni mwanamke ambaye si haramu kufanya nini? Kumuoa. Sasa sisi tutawataja wale ambao ni haramu kuwaoa, manake wao ndo kidogo. Wale wanawake ambao si haramu kuwaoa ni wengi sana. Tukiwataja hatuwezi kumaliza. Lakini kuna wale ambao ni haramu wewe kuwaoa, basi ni kidogo, ni 18 tu. Ni 18. 7 kwa nasaba, 7 ni kwa nasaba, 7 ni kwa kunyonya. Ni watu ambao mna uhusiano kwa kunyonya. Kisha wanne ni kwa kuoa, kuna uhusiano wa kindoa. Tutawataja haraka haraka. Sawa? Mama, tuhesabu vizuri eh? Mama, dada, binti, sawa? Mtoto wa dada, yani mtoto wa kike wa dada, mtoto wa kike wa kaka, sawa? Shangazi na khalati.
Shangazi ndugu yake nani?
Ndugu yake baba.
Ndugu yake baba. Khalati ama utasema dadake mama. Khalati ni dadake mama. Hao watu saba wewe hufai kuwafanya nini? Kuwaoa. Na tukisema mama twamaanisha mama na kwenda juu, mama, bibi ama nyanya mpaka mwisho. Na tukisema ndugu yake mama ni ndugu yake nyanya pia kwenda juu. Tumeelewana? Tuko pamoja? Mama, mtoto, dada, mtoto wake kaka, yani mtoto wa kike wa kaka, mtoto wa kike wa kakako, yani mtoto wa kike wa dadako, na ndugu yake mama, yani dadake mama na dadake baba. Hawa watu saba hufai kuwaoa kwa ajili ya nasaba. Na hao hao pia upande wa kunyonya, mamako kwa kunyonya, kama uliwahi kunyonya kwa mtu mwingine, yule ulionyonya kwake aitwa mama, hufai kumwoa. Na pia dadake yule mwanamke ulionyonya kwake, yule pia anaitwa ni mamako. Tumeelewana? Na pia binti yake yule mwanamke ulionyonya kwake, yule binti yake yule mwanamke kwako ni dada, yani dadako kwa kunyonya. Na hawa waliobakia upige hesabu hivyo hivyo. Kwa hivyo saba kwa nasaba, saba kwa kunyonya. Kisha wale wanne waliobaki ni mke wa mtoto wako. Mtoto wako akioa, yule mke wake ni mahram kwako. Mke wa nani? Wa mtoto wako. Mtoto wa kike, binti ya mke wako, binti ya mke wako, lakini baada ya kumwingilia mke wako. Kwa mfano wewe umeoa mke na yule mke alikuwa ashawahi kuolewa, na yule mke alikuwa ana nini? Ana binti. Wewe ukimwoa yule mke kisha ukamuingilia, yani ukafanya tendo la ndoa na yeye, basi binti yake anakuwa nani kwako? Mahram. Kwa hivyo wa kwanza ni mke wa mtoto wako. Wewe kwa mfano umezaa, una mtoto wa kiume, yule mtoto wa kiume akawa mkubwa akaoa, basi yule mke wake kwako ni nani? Mahram, huwezi kumuoa tena. Pia binti ya mke wako, wewe umekwenda umeoa mke na yule mke alikuwa na nani? Ana binti, basi yule mke, yule binti nani? Ni mahram kwako. Wa pili huyu. Kisha kuna mamake mke wako. Kuna nani? Mamake mke wako. Mamake mke wako si ati mpaka ukishamwingilia mke wako ndo mamake anakuwa nani? Mahram. La, ukimuoa tu moja kwa moja yule mamake anakuwa nani? Anakuwa mahram. Ha?
Ni kama mamako sasa.
Ni kama mamako, ndiyo, ni kama mamako. Ni kama mamako.
Mama
Kisha kuna mke wa babako. Mke wa babako. Yaani kwa mfano babako alioa mke mwingine wa pili, yule pia ni kama mamako. Tumeelewana? Mna hakika? Wazi? Haya. Hao watu 18 ni haramu wao. Hao wote ukiwagusa, nini yafanyika? Udhu hautanguki. Tuweni makini. Kuna mke wa mjomba na mke wa ammi. Twawaita nani sisi? Mjombako ni nani?
Mjomba wangu mama.
Ni ndugu yake nani? Mjomba.
Mama.
Mjomba ndugu yake mama, sio? Eh? Ammi ni ndugu yake nani?
Ami sijaelewa.
Ndio baba.
Ammi. Ammi yako ni nani?
Ami sijaelewa.
Ndugu yake baba nyinyi mmuita nani? Kakake baba.
Kaka baba mdogo.
Kakake baba mmuita nani? Ba mdogo. Haya, haina neno hiyo hiyo ba mdogo, haina neno. Kakake babako. Huyo ni ba mdogo, sio? Ana mke. Ama ni ammi yako, ana mke, sio? Yule mke si mahram yako baba. Manake si shangazi, si dada yake mama wala si dada yake baba. Kwa hivyo ukimgusa udhu unafanya nini? Unatanguka.
Hata mke wa mjomba.
Hata mke wa mjomba ni hivyo. Tumeelewana? Mambo lazima yabainishwe. Ndiyo sheria. Wale si mahram, wale si mahram. Ukiwagusa udhu unatanguka. Ukiwagusa udhu unafanya nini? Unatanguka. Ndiyo sheria. Wallahu a'lam.
Mtoto wa mjomba
Angalia, yoyote ambaye hatujamtaja hapa udhu watanguka. Maanake tukianza kutaja hivi ndo nikasema hao watu ambao udhu unatanguka ni wengi sana. Mimi
unapanuka.
Yaani ukataja ile.
nikataja mifano hii. Ni kwa nini nimetaja? Maanake watu wengi hawajui kuwa mke wa mjomba si nani? Si mahram. Ukimgusa udhu unafanya nini? Unatanguka. Lakini mtoto wa mjomba watu wengi wajua, bin ammi sijui binti ammi. Wale watu wengi wanajua kuwa aitwaje, ukimgusa udhu unatanguka. Watu wengi wanajua, ndio maana sikutaja. Lakini yoyote ambaye hatukumtaja katika watu 18, wewe kazi yako ni uhifadhi.
Sisi tunaoa.
Hata sisi tuoa, sio ndio? Wewe kazi yako ni uhifadhi hawa watu 18. Ukishahifadhi hawa, yoyote mwingine ambaye hatujamtaja hapa tumwambia ukimgusa udhu unafanya nini? Watanguka. Wallahu a'lam. Tuko pamoja? Anasema kabiraini bila hail, ndio. Yani kusiwe na nini? Kusiwe na hail, kusiwe na kizuizi. Kusiwe na nini? Kusiwe na kizuizi.
Bila ya kizuizi ndio udhu unatanguka. Lau kutakuwa na kizuizi hata kama kidogo hivi, angalia. Hata kama kile kizuizi ni kama tishu. Yaani kikaratasi chepesi. Kwa hivyo wewe umemgusa lakini kuna nini? Kuna kizuizi, amevaa kijiguo labda chepesi, udhu hautanguki. Kwa hivyo lazima kuwe na nini? Mgusano. Ndio udhu unafanya nini? Unatanguka.
Ngozi kwa ngozi.
Ngozi kwa ngozi. Ngozi kwa ngozi.
Ndio hivi hapa bila hali,
Bila hail, bila ya kizuizi.
bila kizuizi.
Bila ya kizuizi. Sawa eh? Tuko pamoja? Illa dhufran, isipokuwa nini? Kucha. Kwa mfano mwanamke amekugusa kwa kucha, ama wewe umemgusa mwanamke, yani umemgusa kucha zake, udhu hautanguki. Ama yeye amekugusa kucha, udhu hautanguki. Eh? Ama amekugusa, umemgusa nyele, mtu amemgusa mke wake nini? Nyele, udhu hautanguki. Ala fikra, mtu akimgusa mke wake ngozi kwa ngozi, udhu hatanguka eh? Manake mke wake si ati yafaa kumuoa, yeye ashamuoa.
Kuna watu sana
Wacha mmalize. Wacha mmalize.
Hebu rejea hapo.
Mtu akimgusa mke wake, udhu unatanguka. Manake sisi tumesema yule ambaye udhu hautanguki ni yule mtu ambaye wewe hufai kumuoa. Lau mtu wafaa kumuoa, udhu unafanya nini? Unatanguka. Sasa mke si eti wafaa kumuoa tu, wewe ushamuoa kihakika. Kwa hivyo udhu unafanya nini? Unatanguka. Sawa eh? Ama meno pia udhu haufanya nini? Hautanguki. Wallahu aalam. Wallahu aalam. Mpaka hapa kisha atasema yushtaratu li sihhati swala. Sasa atazungumza mambo ambayo ni masharti ya swala kufanya nini? Kuswihi. Inshallah tutazungumzia kesho. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira. Leta swali.
Kuna watu niliwasikia masuni.